Jina naitwa Ombeni Kirusha, ni mkazi wa Ngaramtoni. Kilichotokea ni ajali. Hii ajali, na mimi nilikuwa na gari yangu ndogo, nikapisha gari kubwa iliyokuwa imebeba katapila. Inaonekana ilikuwa imefeli breki. Baada ya kufika kwenye eneo hili kulikuwa na magari matatu. Moja limetokea bypass, ilikuwa limebeba wazungu, na daladala ilikuwa imepaki pembeni, na pia kulikuwa na gari ndogo aina ya Mercedes Benz ilikuwa inapanda Ngaramtoni. Kwa hiyo ndio ikaparamia magari yote na ikasababisha vifo vya watu wengi. Ni zaidi ya watu 20, maana tulivyokuwa tunaokoa, tuliwaokoa waliokuwa na hema, tuliwapandisha kwenye gari ya kwanza ikawapeleka hospitali ya Seliani Ngaramtoni, walikuwa kama 8, lakini pia walikuwa kwenye hali mbaya sana. Waliofariki nilioshuhudia walikuwa kama 12.
Kilichotokea ni ajali ambayo imehusisha gari tatu, gari aina ya Costa na kuna Mercedes na Hiace. Na hii gari ilikuwa imebeba excavator, imetokea huku Donyosambu, nadhani njia ya Donyosambu kama inatoka Nairobi. Lakini ukijaribu kuangalia yule jamaa alikuwa anatoa mkono nje, anawaambia watu sogeeni, sogeeni, sogeeni. Kwa hiyo watu wakawa hawajui ishara ni nini. Lakini ulipofika hapa Kibaoni unaona kitu kilichotokea, gari tatu zote zilipata ajali. Na baada ya kupata ajali pale, angalia watu walivyokuwa pale ndani. Sisi tumefanya kazi ya kuokoa. Tumefanya kazi ya kuokoa watu kuanzia ajali ilipotokea mpaka sasa hivi. Lakini ukijaribu kuangalia, mimi kinachoniumiza kitu kingine, tumepiga simu sehemu nyingi, viongozi wamepigia simu, wengine tunapigia simu hawapokei. Tena labda wanadhani tunawaomba hela au tunaomba nini. Hiki kitu sio sawa. Kwa hiyo mimi niwaombe kwanza Tanzania kwamba niwape pole watu wote waliopata. Lakini ukijaribu kuangalia namna ilivyokuwa inatokea, watu wote wamepata masikitiko sana. Alafu kuna raia wa kigeni, ukijaribu kuangalia shule ya Vision pale ilikuwa na wageni wengi, wote mimi kama mimi nimehusika katika kuokoa miili kama 15 hivi ambao nimehusika mimi mwenyewe binafsi. Sasa huyo ni mimi, lakini watu wengine wamehusika kwa namna gani? Kwa hiyo wamehusika watu wengi sana na ajali imeua watu wengi sana.
Naitwa Allen Lembris kutoka Arusha Bangata. Da, imetokea ajali kubwa sana hapa. Wamekufa watu wengi, nimeshaokoa miili kama 7, nimeokoa walioko hai kama 8. Ndio. Da, nasikia ni gari limekataa breki huko juu. Jamaa muona ameshindwa kabisa akajaza. Ile kujaza kumbe kuna watu huko na wanafunzi wa kutosha huko ndani. Hatujajua mpaka sasa kinachoendelea ni nini, ndio tunaendelea kuokoa watu hapa. Hatujajua walikuwa kwenye gari yao. Walikuwa sijui wanaelekea safari nao. Ndio hivyo tena hawajafika mwisho wa safari yao. 7. Tunabado tunaendelea kuokoa huko.
Kilichotokea hapa ni ajali ya magari. Gari moja kubwa ilikuwa imefeli breki na baada ya hapo ikagonga magari matatu. Gari la shule moja ambayo ilikuwa imebeba wazungu na gari na haisi moja na gari ndogo moja. Wakati imetokea tulikuwa tumesimama hapa hapa. Kwa hiyo na nimeona watu wengi wamekufa. Kwa kweli kusema uzembe labda ni dereva, kwa sababu dereva huyu wa gari kubwa nasikia gari ilianza kufeli kutoka mbali. Ina maana angeingiza gari huko shambani. Kwa kweli ukisema watu waliokufa ni wengi, kwa sababu kwenye Kosta kulikuwa kuna watu wamejaa na haisi ilikuwa imebeba abiria, ila sijui gari nyingine kama ilikuwa imebeba watu wangapi. Lakini ukiangalia kulingana na Kosta, idadi ya watu waliokuwa kwenye Kosta ni wengi na idadi waliokuwa kwenye haisi ni wengi. Wanahofiwa kwa sababu kwa jinsi ya gari, muonekano wa gari ulivyogongwa na gari ilivyolalia magari yote, inaonekana inaweza ikawa zaidi ya watu 20.
Hospitalini Mount Meru sasa hivi kumpeleka mtoto mdogo ambaye amegongwa, yani kichwani hapa amepasuliwa. Yani sijui kama atapona, lakini tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amjalie. Magari ni matatu yaliyogongwa. Kuna gari ya shule, kuna gari ya daladala, lakini pia kuna gari ya private, ambapo hilo lori limekosa mwelekeo kuanzia kule juu kabisa Kilimamoto mpaka hapa Kibaoni. Ndio huyo jamaa yeye alikuwa anaelezea like tanua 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 kwamba yani gari yake imekosa breki, haina honi wala nini.
Yes,
Kwa hiyo ilikuwa ni complicated, lakini tunamshukuru Mungu, yani majeruhi wako wengi.
Kwanza nitoe pole na ni show kubwa. Sisi tulikuwa tunaelekea kwenye mkutano maeneo haya na ndipo ajali hii tumekutana nayo hapa, lakini ajali inaotisha sana. Siwezi kusema idadi ya watu waliokufa ama kuumia, lakini nasema wamekufa na kuumia watu wengi sana. Ninaona watu wanajitahidi kuhangaika kuokoa na kutoa maiti, na naona polisi hapa, Nafikiri mambo mengine nitayasema baada ya siku ya leo, kwa sababu kuna vitu navyo observe kama huduma na mambo kama vitu vingine nitavisema baada ya leo, lakini bado na observe na natafakari, lakini jambo baya na gumu sana. Asante.
Gladness Koero, SQF TV.